Kongo amekuwa na profile kubwa na wote tunafahamu hilo. Unadhani ni nini ambacho kimebadilishwa sana na kocha Hemed Morocco kwenye kikosi cha Taifa Stars? Mwanzoni tulikuwa na kocha kigeni, labda tuseme hatukufanya vizuri sana, lakini kama kocha anaenda vizuri, nini amekifanya maboresho makubwa?
Cha kwanza anapokea maoni. Kocha ni msikivu na anapokea maoni. Watanzania wengi wanatoa maoni yao kutokana na national team. Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa hawapati nafasi kwenye timu ya taifa, amewaita, amekubali kubadilisha timu kulingana na Watanzania wenyewe timu wanavyoiona. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho Hemed Morocco amekifanya kwenye timu yetu, na anawaamini watu kwamba bwana, sisi tuna imani Adolf Mtasingwa ni mchezaji mzuri, tunamwona Azam FC anacheza, Faisal tunamwona anacheza Azam, ana kiwango kizuri, Muda tunamwona anacheza Yanga, ana kiwango kizuri. Sawa, kuna wachezaji wako nje ya nchi, wachezaji wanacheza kwenye hizo timu zingine, lakini sisi haya macho yetu tunayoangalia mpira tunawaona kuna watu wana viwango vikubwa. Sio tu kwa sababu mtu anacheza nje basi akija mtoe mtu moja kwa moja kwenye kikosi. Hapana, anatakiwa aonyeshe kitu cha ziada. Adolf Mtasingwa alivyocheza leo kwenye namba 6 kwa mfano, alafu angalia juu yake Muda alivyokuwa anacheza na Faisal Salum Feitoto, unaona kabisa kuna combination ya maelewano, lakini pia kuna hali ya kujiamini. Yaani Adolf anachukua mali hapa, anacheza pale, anachukua tena, anacheza pale, anachukua tena, anacheza pale, na bado mali anaitaka. Anacheza dhidi ya midfield ambazo zinacheza Montpellier, Nice FC, Braga, si umenielewa? Lakini bado anaonyesha uwezo mkubwa. Kongole kwake na kuamini wachezaji. Leo kwa bahati mbaya Saduni amemwangusha kidogo. Nadhani kwa sababu ndio mchezo wake wa kwanza kwenye national team, lakini kwa quality ambayo alikuwa anaionyesha Saduni kwenye ligi yetu, hata wewe kama ungekuwa mwalimu nadhani ungefanya hesabu ya namna ile, yaani kumuingiza Saduni kwa Kibu, kwa namna ambavyo mpira ulivyokuwa unaendelea ilikuwa inahitaji mtu mwingine ambaye anaweza akatokea challenge nyingine, but sababu ni gambo, imetokea kwamba kwenye gambo ya leo Saduni mechi ilimgomea, lakini ndio game yake ya kwanza. Watanzania tutaendelea kumvumilia kwa sababu tunajua mpira ndio uko hivyo. Saa nyingine unaenda kwenye pressure kubwa. Leo mechi ya kwanza unacheza ukiwa away, lazima utapata tabu. Sisi tulimuona Clement wakati anaanza kuingia kwenye squad, wakati mwingine watu walikuwa wanalalamika. Tumemwona Ibrahim Bacca, watu walikuwa wanalalamika, lakini mwisho wa siku ameingia kwenye mfumo na sasa hivi ni lulu kwa taifa. Kwa hiyo naamini hata Saduni aendelee kupambana wala asikate tamaa. Hakuwa na mchezo mzuri leo, atakuwa na mchezo mzuri kesho, tutafanikiwa. Mimi naamini kwenye lile grupu Sheikh, sisi tunatoboa. Sasa hivi tunasikilizia mchezo wa Ethiopia na Guinea, si ndio? Tunausikilizia mchezo huo. Ikiwa sare sio mbaya, na kama Guinea basi atamfunga Ethiopia, whatever the case. Yani sisi tunaangalia namna wanavyocheza, lakini niwaombe mashabiki wenzangu wa mpira, timu yetu sasa hivi inavyocheza, kila mtu anaridhika kutoka kwenye moyo. Kama kuna Mtanzania hajaridhika tulivyocheza na Kongo kwa staili hii ya Kongo na quality walionayo, huwezi kuridhika sehemu nyingine. Tumeridhika, tumeshinda away, tumeridhika, tumecheza tena away, tumefungwa, lakini namna ambavyo tumepoteza mechi timu yani wala haijatukwaza. Tunavyorudi Benjamin Mkapa, twendeni tuko hapa support wachezaji wetu, tujae. Yani mimi ninacholilia kimoja tu ni kuujaza uwanja wa Mkapa. Shekhe, 60,000 ya Benjamin Mkapa ikijaa, wale jamaa wakija wakatuheshimu, hatuwezi kukosa alama tatu. Tukipata alama tatu saba, yani tunatafuta alama zingine kutoka kwa Ethiopia na Guinea. Tuna mechi yetu moja ya nyumbani na Guinea, tuna mechi ya away na Ethiopia. Tuna uwezo wa kufuzu vizuri.
Bana, kitu chako cha mwisho kabisa bana Gody Yanga, kwenye maisha yako ya hapa duniani, kabla si unajua tunakufa siku moja ndoto yako ni ipi? Nini ungetamani ukione yani kabla hujaiondoka hii dunia kwenye kikosi cha Taifa Stars kifanyike yani
kwenye kikosi cha Taifa Stars?
Yes.
Mimi bwana, ninachotamani nione Taifa Stars ikicheza World Cup. Yani ni moja kati ya ndoto zangu ambazo kwenye maisha yangu ya mpira natamani kuiona timu ya taifa ya Tanzania ikicheza World Cup.
Hata
AFCON hii hata kushiriki tu, tukaenda kwenye zile mechi za makundi tatu, Yani tucheze tu ile michezo mitatu ya World Cup, mimi nitakuwa na raha sana kwa sababu World Cup ndio mashindano makubwa kwenye level ya mpira wa dunia.
Tunajisikia raha tu.
Wowote unavyozungumza mashindano yoyote yale, yani sio UEFA sio nini ni World Cup. Uliona taifa lako liko pale linacheza ni kitu kikubwa. Mimi ninatamani kuiona Taifa Stars ikicheza World Cup inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutacheza World Cup kupitia kocha Hemed Morocco.
Shukrani sana.
Asante sana.